Tunahitaji madawati 302. Mara ya kwanza tulikuwa na upungufu wa madawati 100, tulikuwa na madawati 158, lakini baada ya wadau mbalimbali kushiriki kwa namna moja au nyingine, upungufu sasa umekuwa ni madawati 87. Kwa hiyo tuna madawati 215.
Sisi kama vijana wa bodaboda tunapambana kila siku. Ukiona vijana hawa kila siku jua lao, mvua yao, na bado wanakuwa na majukumu kwenye upande wa majukumu ya maendeleo ya kijiji, maendeleo ya shule, kila aina ya maendeleo wanashiriki vijana. Lakini leo wameamua kuja katika upande mwingine, kwa maana wameamua kuleta madawati yao kwa ajili ya watoto wao waweze kukaa katika mazingira yaliyo salama. Tumeleta madawati 12 na tumeamua kuja leo kuyakabidhi na vijana wao.
Mimi kwa jina naitwa James Mwampondele, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi mkoa wetu wa Mbeya, lakini ni mdau sana wa Mbeya vijijini, wazazi pamoja na bodaboda. Ninawapongeza sana kwa niaba ya jumuiya ya wazazi mkoa wetu wa Mbeya, ninawapongeza sana na mimi ninasema niko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu wa bodaboda, nami naomba nishiriki niwe kama sehemu ya bodaboda. Ninaomba nichangie 100,000 hapa ili tuweze kuongeza dawati ili na mimi niwe sehemu ya watu wa bodaboda.
Jina langu naitwa Emmanuel Nsemuga, nipo kanda ya kati, kiongozi wa bodaboda. Baada ya kutembelea shule yetu au shule zetu mbalimbali, kugundua zina uhaba mkubwa wa madawati, watoto wengi wanakaa chini. Hivyo kama bodaboda tukaona kama wazazi tushiriki kwa namna moja au nyingine kufanya msaada mdogo, na mengine itakayojitokeza tunaweza tukashiriki kwa namna nyingine, lakini kwa sasa tumeona tuanze na hili na baadaye yatafuata mengine.
Asante. Mimi naitwa Tumaini Jackson Mbembera. Mimi ni bodaboda wa Mbalizi. Tumeamua kutoa mchango kulingana na upungufu wa madawati, sio madawati tu na vinginevyo. Kwa hiyo hivi ni mchango na bado tunaendelea. Ama na yaani hilo sio sana, lakini kulingana kipato chetu kidogo ni hicho hicho, ndio maana tunaamua kichache tuwe tunachangia.